Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza taarifa ya kusafiri siku moja kabla ya mchezo wao dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea pale nchini Angola, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Safari ambayo ukiitizama kuna maeneo ambayo baadhi ya wadau kidogo wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na kwa nini Simba aende siku moja kabla ya mchezo, kama ambavyo vilabu vingine vimekuwa vikitumia nafasi walau ya siku mbili kufika katika eneo kabla ya mchezo kuweza kupigwa. Mara ya mwisho Simba anakwenda kucheza Angola, alikwenda kucheza na alifungwa mabao 4-0 ile dhidi ya Libolo kutokea pale nchini Angola. Nakumbuka hiyo.
Yeah.
Yes, ilikuwa ni 4-0 dhidi ya Recreativo de Libolo kutokea pale katika nchi ya Angola.
Ilikuwa manne matatu.
Sasa mnyama anakwenda kukutana na Primeiro de Agosto katika ardhi ya ugenini. Kwa nini aondoke siku moja kabla ya mchezo? Nini hasa ambacho kimemfanya mnyama kuondoka siku moja kabla ya mchezo kuelekea pale katika nchi ya Angola? Tufanye mazungumzo na Mo Junior. Huyu ni mchambuzi ambaye amefanya utafiti kidogo kuhusiana na kubaini sababu ya kwa nini mnyama aondoke siku moja kabla ya mchezo kuelekea pale nchini Angola.
Mi naona ni sahihi, naona ni sahihi kwa Simba kuondoka Tanzania kuelekea nchini Angola kabla ya siku moja kabla ya mchezo. Kwa sababu ni ruti ambayo si ndefu, kwa sababu kutoka hapa nchini Tanzania kuelekea mpaka Angola inachukua takribani masaa 4 na dakika 5. Kwa maana hiyo kwamba sio safari ambayo ni ndefu, ni karibu. Kwa hiyo Simba itakuwa haina shida, kwa sababu watakuwa na muda wa kupumzika na muda wa kufanya mazoezi, pia watakuwa na muda pia wa kupata body recovering. Kwa mimi naona ni sahihi kwa uongozi wa Simba kufanya hilo, kwa sababu wameshafanya utafiti ya juu ya athari zote ambazo zinaweza kutokea kwa hatua hiyo wanayoifanya, umbali wa safari, hali ya hewa na mazingira. Ikitokea wameathirika, basi uongozi utawajibika. Kwa sababu gani? Uongozi wa Simba umekwenda kule nchini Angola na umefanya tafiti hizo. Kwa naona kabisa wako sahihi. Kwa sababu gani? Angola na Tanzania ukiangalia kwenye temperature ya daytime hawatofautiana sana na sisi. Kwa naona Simba kuondoka siku moja kabla ya game watakuwa wako sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio ruti kubwa, haitumii muda mrefu. Kwa sababu gani? Nilikuwa napata wasiwasi na baada ya kusikia habari kwamba Simba wanaondoka siku moja kabla ya mchezo, lakini nilipofanya utafiti nikagundua wako sahihi. Kwa sababu gani? Kama ruti ingekuwa ndefu ingekuwa hawako sahihi. Kwa sababu gani? Kwenye ruti ndefu mchezaji anatakiwa kufika mapema kwa ajili ya kupata muda wa kupumzika na kutrain walau mara moja kwenye uwanja husika kabla ya game. Kwa kama ni ruti fupi chini ya masaa 5 basi haina shida. So watapumzika na kutrain na mazoezi, kufanya mazoezi mepesi kuelekea game husika. Kwa mimi naona hivi.
Sawa, huyo ni Mosh Junior ambaye tumeungana naye asubuhi hii kwa ajili ya kusikia mtazamo wake kuhusiana na eneo hilo. Omari, unadhani ni sawa kwa utafiti ambao Simba wameufanya kiasi cha kwenda siku moja kabla ya mchezo ni kwamba wanakwepa hujuma ama inawezekana ndo kubana matumizi tu ya gharama? Maana unajua unapowahi pia sehemu ya tukio inawezekana pia gharama pia zinaongezeka, maana yake utabidi ufanye booking ya hotel kama siku tatu kabla na mambo mengine yaweze kuendelea.
Si dhani kama wana bana matumizi, lakini nachokitazama ni kwamba tayari Simba na experience kwenye haya mashindano, na ukitoa msimu ambao anatolewa na UD Songo, bao la Luis Jose Miquissone, ile free kick ile ambayo ilikuwa mkwaju wa penalty kwa maeleo kwa walichokuwa na kidai UD Songo, baadaye mwamuzi inakaa pembeni nje kidogo, anapiga inaingia kamba. Misimu iliyobakia 17, 18, 18, 19, 20, 21, 21, 22 wanafanikiwa kufika robo finali japo kwenye mashindano tofauti, kwa maana ya CAF Champions League wakifika mara mbili na wakitolewa na TP Mazembe, Lakini pia nyingine wakitolewa na Kaizer Chiefs. Wanafika pia robo finali ya kombe la shirikisho wakitolewa na Orlando Pirates ya pale Afrika Kusini. Kutokana na kile ambacho wamekiipata, wame overdev vitu vingi. Maana yake ni kwamba tayari wameshafahamu ukienda hivi unakutana na hivi na ukifanya hivi unapata kitu. Observation ambayo wameifanya naamini inaweza ikawasaidia. Wanaenda siku moja kabla ya game yao Jumapili, si ndio? Maana yake wao wanaenda Jumamosi. Masaa 4 na dakika chache. Sidhani kama inaweza ikawa inaathiri kwa kiwango hicho, lakini ambacho nakiona moja kwa moja ni kwamba kwanza wanapunguza hata ile kutibuliwa kisaikolojia. Hicho cha kwanza. Yaani kuna ile kuwahi tu mnaanza kuhangaika, mara mfanye hiki, mara mmeambiwa hiki, mara mmeambiwa hiki, kwa sababu watatoka wakiwa wanafahamu kesho game inapigwa. Kwa hiyo cha kwanza nicho wanapunguza baadhi ya changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo, lakini pia ukiachilia mbali kwenye eneo hilo, gharama pia inapungua. Yaani hiyo inaingia, sio ni sababu ya msingi, ila inaingia kwenye sababu kwamba wanapunguza gharama. Lakini kingine inafanya hata wachezaji wasitoke sana kwenye concentration ya mchezo. Game ni kesho, hakuna mambo mengine. Yaani ikitokea mmekutana na changamoto, mnajua jamani tuna changamoto lakini game ni kesho. Yaani mfano umekutana na changamoto, let's say una njaa alafu umeambiwa saa 7:30 ndo utakula. Sio hilo una njaa alafu unaambiwa msosi ni kesho saa 12 jioni. Lakini wao watakuwa wanafahamu hata kama wanakutana na changamoto, lakini moja kwa moja kwamba kesho yake wanajua wana game. Hasara ambazo zinaweza zikajitokeza kama wakikutana na changamoto kubwa, inaweza ikawatoa mchezoni. Yaani ile kuja ya mambo ya COVID, yani ile kuja kurudi kwenye form, inawezekana game imeshapita.
Mambo ya COVID sijui nini
Yaani game imeisha ndo mnasema kumbe tulitakiwa tufanye hivi, ikawa imewatoa mchezoni. Lakini Angola nadhani kuna kaubaridi pia.
Ukiangalia jiografia ya Angola, joto lao kwenye daytime temperature ni 27.4, ambako kwa hapa Tanzania ni 29.1.
Yeah. Wanatoboa.
Kwa ni kama nyuzi joto 2 hivi kwenye ile daytime temperature, kwa maana ya nyuzi joto za kila siku.
Hakuna tofauti hapo. Nyuzi mbili. Hapo wanatoboa.
Kwa hakuna utofauti mkubwa sana.
Yeah, hapo wanaweza akatoboa. Kuna tofauti ambao ni mkubwa.
Yeah.
Wasiwasi wangu ulikuwa ni huo, isije ikatokea kama mechi ambayo Simba ilikuwa ni game ya pili anacheza na National Ahly. Manula alikuwa ana shughuli kule golini kwa sababu kipa si achezi chezi. Alikuwa anapata wakati mgumu sana na mechi ilikuwa inaanza kwa kule ilikuwa ni majira ya saa 1 kama sikosei.
Za jioni ya.
Yeah, saa 1 za jioni.
Ambao kwetu ilikuwa saa 4.
Yeah, kwetu ilikuwa saa 4. Ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama hakuna hicho kitu sina wasiwasi sana. Issue ya jiografia sidhani kama inaweza ikawasumbua Simba ni katika maeneo hayo. Kuna kitu ambacho wamekiona na ndio maana hata meneja mawasiliano na habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali alisema baada tu ya game kumalizika wanageuza. Maana yake ni kwamba kuja kujiandaa, kwa sababu ukiangalia wakati wanasafiri wanaenda kucheza na Orlando Pirates msimu jana, kuna vitu ambavyo walifanyiwa havikuwa vizuri.
Yani game ikiisha wanaondoka kwa ajili ya kuja kujiandaa.
Kwa hiyo inawezekana pia wanajaribu, yani unaweza ukatumia mbinu nyingi ukasema hii mbinu inaweza ikawa bora zaidi. Yani tunafika leo, tunapumzika, kesho tunapiga mechi.
Mechi inapigwa, ikishamaliza kupigwa maana yake watu wanageuka kwa ajili ya kufanya taratibu zingine.
Mnageuza. Yeah. Kuna timu ziliwahi kuja hapa, kilichotokea walipigwa matukio ya kisaikolojia tu. Kuna watu walishuka kwenye mabasi wanashuka kinyume nyume. Nikawa najiuliza hizi timu zina shida gani? Yaani mlango upo, mtu ashukia dirishani. Sasa
Bana, soka la Afrika hilo. Lakini kwa muda wa saa 4 na dakika 4-5 sio sehemu mbali sana kwa usafiri wa anga. Kwa hiyo ni sio mahala parefu sana kiasi cha kusema kwamba inawezekana ikawaathiri kwenye kiwango kikubwa zaidi, labda kama taratibu zingine sasa za mambo ya vipimo vya COVID-19 na nini, maana vilabu vingi vimeonekana kutumia hizo advantage za kuwanyonga baadhi ya vilabu vingine Afrika kwa kuwa pinpoint wale wachezaji wao bora zaidi.
Ya, sio mbali sana. Itawaathiri. Yaani ndio shida inapoanzia sasa. Yeah.
Unafika watu wanasema hapana.
Wanaambia Chama na COVID, Moses Phiri ana COVID.
Wanaangalia Henoki ana COVID, Aisha ana COVID.
Aish Manula ana COVID.
Alafu anatafuta katikati pia wanaangalia Kanute au Mkude, wanamlima COVID.
Kwa hizi ndo hujuma ambazo yes, kwa maana ya hujuma hizo nzito.
Mnaanza kujitafuta.
Kwa hizo hujuma zikiwekwa maana yake mnaanza kuchagua wenyewe sasa game inachezwa au haipo, haichejwi.
Mnasusa tu kama Yanga mlivyotishia.
Ongea kama mzee Mpili.
Hivi ile game ya ilikuwa game na Namungo. Siliahirishwa ile game.
Iliahirishwa, haikuchezwa.
Yeah. Na sababu ziko ni hizi hizi.
Mwisho wa siku game ikaja kuchezwa home na away, ikaja kuchezwa Azam Complex.
Yeah, game zote zikapigwa nyumbani.
Yeah. Kwa sababu ya hujuma za namna hii kama ambazo tunajaribu kuzizungumzia.
Nadhani pia kuna uwezekano mkubwa kwamba hata hao Primeiro de Agosto inawezekana wasiwe na hayo mawazo ambayo pengine watu wanajaribu kuyaangalia, kwa sababu wana kumbukumbu ambayo sio nzuri, walizingua wakazinguliwa.
Yeah.
Yeah, kwa sababu
Sema naona hii game itakuwa very fair. Hadi wao wameamua kuweza kutoa hakimiliki ya mchezo kuonyeshwa kwenye runinga.
ya game kuoneshwa kuna kitu ambacho wanajiamini.
Tafsiri yake kutakuwa kuna fair zaidi ambayo itaamuliwa zaidi ndani ya kiwanja.